Anaitwa
Haya,
kwamba mwiteni mtu aje achukue. Sasa wakimsogeza huko, hilo kombe alifiki sasa hivi, anamwambia
Inatakiwa lipite kwenye mikono kwanza ya Gianni Infantino ndio limfikie Alassane Ouattara.
Kabisa, anamwambia hongera, umeandaa michuano vizuri, VAR imeenda vizuri, kombe lile likionyeshwa sasa linaenda kwa nahodha, anamwambia tulieni, tulieni, tulieni,
sasa ndio tuone kile ambacho Bwana amekisema, ndio hiki unakiona hapa sasa, ndio hiki. Yes,
tulieni kwanza, niwaoneshe namna ya kushangilia.
ndio
Anamwambia president, kaa kwanza hapa pembeni. Na mabingwa wa michuano ya AFCON mwaka 2023 ni Cote d'Ivoire, wenyeji wametetea wakiwa ni mara ya 12 kwa mara 34 zilizopita kwa wenyeji kushinda.
hicho hapo ambacho Mungu amesema, hichi hapa, hicho. Sasa wale ambao mnasema kwamba hakuna manabii, hakuna watu wenye roho ya unabii, nimekisema hiki kabla hakijatokea kwamba mfungaji wake atakuwa Sebastian Haller na Ivory Coast inakwenda kushinda.
What a moment ambayo wameishinda, wamestahiki kwa namna walivyocheza.
Ndio hiki kimetokea leo hapa. Umeona? Angalia video ile ya unabii ya utabiri ambayo nimeitoa masaa na muda huu ambao hii game imechezwa na ushindi, ndio utaona kwamba Mungu akisema kitu huwa habahatishi.
Cote d'Ivoire, mabingwa ambayo wamestahili kwa namna ambavyo wamepambana kukata tamaa, lakini imepita kama best loser, na sasa wamekuwa mabingwa wakimtoa bingwa kwenye hatua ya 16 bora, walipomtoa Senegal akiwa kama bingwa mtetezi wa michuano ya AFCON ambaye alichukua taji hili mwaka 2024, na safari hii Cote d'Ivoire wamelibakisha jijini Abidjan.
Ndio uone sasa hapa mambo ambayo yametokea. Huyu ni rais wa Cote d'Ivoire, wa Ivory Coast. Sasa utaona kwamba Mungu huwa ana watumishi wake. Mungu ana watumishi wake ambao huwa anawatumia. Mungu ana watumishi wake ambao anawatumia kwa ajili ya kuleta message kwa ajili ya watu wake.
Hakuna kitu kizuri kama kujifunza. Ivory Coast wamefundisha masuala kadhaa.
Ona,
Moja, swala waliotufundisha kwenye maisha, hakuna kukata tamaa, haijaisha mpaka itakapoisha.
unawezaje kutabiri ushindi wa timu? Unawezaje kutabiri mpaka na mfungaji?
Mbili, kwenye maisha amini kwenye kupambana mpaka mwisho.
Unawezaje kutabiri mpaka na ball position kwamba Nigeria inazidi? Unawezaje kama huna Mungu hapo?
Tatu, wameamini kwenye kile kile walichokuwa nacho.
Mwaminini Mungu, Mungu yupo. Mwaminini Mungu. Amen.
Lakini nne,